Miongoni mwa wasanii ambao pia ni ma legends kwenye filamu na ni wafanyabiashara wakubwa sana. Lakini tuko naye hapa kwa Asha Classic. Okay, tumeshazungumza mengi sana lakini sasa Wolper, wiki hii wewe ni miongoni mwa watu ambao pia mmetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na ishu kubwa sana ilikuwa ni kwenye harusi, hasa hasa lile begi.
Okay.
Watu wengi wamezungumza mambo mengi sana, wengine wakikosoa wakisema ni feki, wengine wakisema haikutakiwa, lakini pengine hawakufahamu kama wewe unaitwa Wolper Stylish, kwa maana unafahamu mambo ya mitindo na fashions kwa ujumla. Hebu tujibie kwenye hilo, ilikuwaje ukaja na begi lile na ni feki kweli, na unawajibu vipi watu ambao wamezungumza mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii pia?
Mimi sijui niwajibuje kwa sababu mtu mwenyewe binafsi anayebeba kitu ndo anajua kama ni feki au sio feki. Na hata yule gay aliyeongea nilimfuata kwa sababu ni rafiki yangu. Nikamfuata, nikamwambia kwamba umekosea kwa sababu hujui kama ni feki au sio feki. Lakini pia nafikiri watu tunasafiri na tunajua vitu. Kwa hiyo mpaka mimi kununua kitu na kukibeba ni kwamba mimi nimeona kama hiki ndo kinanifaa na quality hii ndo inanifaa. Lakini pia mimi sio mshamba wa kusema kwamba niwekeze pesa nyingi kwenye mavazi au kitu ninachokibeba kwa sababu nina familia na ile hela ina uhitaji wa vitu vingi sana. Wapo watu nyuma yangu ambao wananihitaji sana. Kwa hiyo sitokuwa tayari kusema nichezee hela kuweka kwenye kitu hicho wanachokisema wao. Lakini pia kwa mimi binafsi naona ile ndo imenifanya, ni yani na afford kubeba kile nilichokibeba. Lakini kwenye swala la wao kusema kwamba kwa nini nimebeba kwenye harusi, mi nadhani wanizoee tu kwa sababu mimi kwanza sipendi kufanana na sijawahi kufanana na ninajikubali mimi kama mimi, na pia wapo wanaokubali fashion zangu. Nina wafuasi wengi sana Nigeria wanaopenda kazi zangu, wanaopenda mimi ninavaaje, you know? Na wengi wanajua bado nipo bado kwenye tasnia ya ushonaji, ya kutokana na the way ninavyovaa na the way ninavyojipangilia mimi mwenyewe. Kuhusu begi, mimi siwezi kubeba begi ndogo, na sio kwamba sina, ninazo, labda ziwe za kupigia tu picha, lakini kubeba niseme kwamba nabeba na nabeba begi ndogo siwezi, kwa sababu pia huwa natoka na product zangu kwa ajili nikienda nikikuta sehemu nzuri ya location nzuri najisnapu, natangaza biashara yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni mimi na biashara zangu, mimi na biashara zangu. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa lazima nitembee na product zangu. Hata begi yangu ukifungua hapo ina product zote ambazo ni muhimu mimi kutangaza ili watu waendelee kuzijua na waendelee kufahamu ubora wake. Kwa hiyo kwenye swala hilo wasishughulike sana kwa sababu sitowasikiliza na nitaendelea kubeba mabegi makubwa na nayo mengi, nayo kama 12. Na kwa mtu wa kawaida you can't afford kwa sababu ni bei.
Nimekuona pia.
Yeah, kwa hiyo waendelee tu kunizoea. Wataniona na bags tofauti tofauti. Yaani kila utakaponiona utaniona na begi sio ile ile, na karibu zote ni nyeusi.
Okay.
Mbili tu ndo ziko zina rangi tofauti. Yaani zote ni nyeusi lakini ni designer tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda mabegi makubwa na sitoacha kupenda mabegi makubwa. Na ninapenda mavitu makubwa. Kwanza mimi sipendi kubanwa. Yaani napenda nivae nijiachie, na begi pia ni bebe kubwa.
Okay.
Yaani napenda tu niwe tofauti tofauti. Alafu mimi pia ni stylish jamani. Wolper Stylish, hilo jina mlinipa wenyewe. Mimi kwa najiita zangu Wolper Gambe. Mimi mkaniita nyie wenyewe mkaniita stylish. Kwa hiyo kwenye fashion watu kitu wasichokielewa. Kwenye fashion ni unatakiwa upate vitu hivi viwili, usifiwe au upondwe.
Okay.
Kwa hiyo mtu wa fashion usiposifiwa au usipopondwa basi hujafanya kitu. Yaani kwa hiyo hautakuwa hujaonekana. Yeah.
Wapo ambao walikuwa wamesema kwamba pengine ulikuwa unataka kwenda kutrend tu siku ya tukio la mtu mwingine.
Actually, Nafikiri tu hiyo ni karma ambayo nimepewa na Mungu kwenye kutrend. Kwa hiyo mimi sifanyi movie, sifanyi chochote, na trend tu. Kwa hiyo ni hivyo, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wavizoee, umeona. Na mimi sijataka kutrend, wao ndio wamenitrendisha.
Sawa, Wolper, mimi nilikuwa natamani kujua target ya kuvaa ile pochi, lakini umeshalielezea tayari.
Yeah.
Natamani kujua pia na thamani yake.
Actually sio bei kubwa, lakini pia sio bei ndogo.
Okay.
Yeah.
Kama dola ngapi hivi?
Haifiki, sio madola, sio madola. Nilinunua kwa hela ya China. Yeah, kwa hela ya China. Kwa sababu nikifika China kule mume wangu huwa anafanya hizo change change. Kwa hiyo tunabadilishana na CRDB na nakuwa na hela ya China. Kwa hiyo ni hela ya China, lakini pia sio bei ndogo.
Kuigiza umeacha ni kwa sababu pengine hawafiki dau ambalo wewe unalitaka, kwa sababu nilishai kusikia kwamba uko on time. Madirekta wengi sana washai kukusifia sana kuhusu swala la muda, lakini hapo umesema hauigizi, ni kwamba umeacha, majukumu yamekubana, ama pengine haikulipi na umeamua kufocus na biashara zako?
Okay. Kusema siigizi ni kwa sababu nimekuwa sipokei wito sana kwa maproducer kwa sababu unajua maproducer wetu sometimes wanaweza kuleta swala la mazoea. Alafu mimi kidogo niseme sijui nina moyo mzuri au ni nini. Yaani natamani sana producer ajue thamani ya msanii, umeona eh? Kwa hiyo kama wewe hujui thamani yangu na unataka nije nifanye kazi kwako, nifanye kazi na wewe, naacha watoto wangu nyumbani, naacha biashara zangu na kuja kufanya kazi kwako. Kumbuka ninapokuja kufanya let's say series kwako, nitakuja labda asubuhi, nitachelewa, nitarudi labda saa 8 nyumbani usiku, saa 7 au saa 6. Hiyo ndo mida ambayo unakuwa tunawahi, tunarudi nyumbani. Kwa sababu mtu anakuwa anakushutisha kuanzia asubuhi, sini za usiku, ili kuweka yeye bajeti zake ziende sawa. Kwa hiyo ni lazima akushutishe asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo hapo tayari mimi ni mama, tayari mimi ni bosi, tayari mimi ni mfanyakazi. Mimi ni house girl wa watoto wangu, mimi ni mfanyakazi wa dukani kwangu, na mimi ni bosi wa nyumbani kwangu na ni bosi wa dukani kwangu. Kwa hiyo kama nahisi kwamba kule kwangu kuna nilipa zaidi, mimi nishawahi kuwa producer, ni bora ni produce za kwangu, na ndio maana 2025 nimesema kwamba nitafanya ya kwangu. Umenielewa? Kama nitafanya ya kwangu, ina maana nitawaomba mashabiki zangu, sijui nitakapoiweka, kwa sababu nimefanya kazi Arusha, nimeleta demo, nimeenda Azam wanaingilia huku wanatokea huku, nimeenda DSTV wanaingilia huku wanatokea huku. Kwa mtu unakata tamaa kwamba una produce kazi yako, unatumia gharama kubwa, alafu mtu anakuja tu anachukulia poa, anakuambia nitakupa shilingi fulani. Kwa hiyo kama sisi kidogo tumejaliwa platform nzuri, tutasema tutafungua YouTube zetu, tutaweka kazi zetu, wenye kutusupport watatusupport, au tutafungua app zetu, tutaweka kwenye kazi zetu kwenye app, wenye kutusupport watatusupport. Kwa sababu kiukweli wanaopokea kazi huko kwenye hayo makampuni makubwa ili sisi tuweze kuproduce kazi zetu wanatuangusha sana. Na ndo hao pia maproducer ambao wanatutumia sisi vibaya, umeona. Mimi binafsi naheshimu sana kazi ya mtu. Kama ulivyosema, huwa madirector anasema kwamba mimi ni mtu on time. It's true. Naheshimu sana kazi ya mtu kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na mimi nishakuwa producer. Kwa hiyo sitotaka kumwangusha producer kuchelewa location, umeelewa eh? Nitaenda kwa muda anaotaka yeye na nitafanya kazi the way anavyotaka yeye. Kwa hiyo kama hatonifikiria kwenye upande wa malipo, atachukulia tu kawaida kawaida. Ni bora nikae nizikusanye hela zangu kwenye product, alafu nikafanye kazi yangu mimi mwenyewe, kwa sababu uwezo pia wa kuwa na wasanii ninao, uwezo pia wa kuwashutisha wasanii na kujishutisha mimi mwenyewe ninao. Kwa hiyo kiukweli kwa 2025 niko tayari kuingia location na nimeshapanga mipango yote, kila kitu. Ni bado tu vitu vichache, alafu niingie location, story, everything, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo ni kuingia tu mimi location na kujua nikishamaliza kazi yangu nitaipeleka wapi au nitafanya nini ili watu waone kazi yangu, kwa sababu Wolper alikuwa ni msanii, alijulikana kama star msanii Bongo Movies, ndio? Kwa hiyo nikiwa na base sana kwenye biashara, Wale mashabiki zangu walionipenda kupitia sanaa yangu watanisahau na pia nitawapoteza. Kwa hiyo na nitawakeep kupitia kazi zangu. Kwa hiyo very soon nitafanya kazi zangu ili wao waone kazi zangu.
Okay.
Yeah.
Umekuwa kwenye ndoa na umeweza kusustain kwa muda mrefu kidogo, lakini wapo mashabiki ambao wanaona sometimes ukiposti maua meusi na sometimes pia ukitangaza kwamba pengine uko single na unafuatilia mambo ya talaka, kesho na kesho kutwa wanakuona tena umerudi kama kawaida na baba wa mtoto wako, watoto wako na mumeo pia. Ni nini huwa kinakupata? Ni huwezi kuvumilia stress, huwezi kuvumilia mikiki mikiki, ama ni biashara ambayo unakuwa unaifanya?
Okay, naomba ni correct hapo kwenye maua meusi. Mimi ni fan wa black na ndio maana hata nyumba yangu ina nyeusi nyingi. Mimi kwenye maua meusi, sijui kipepeo, sijui nini, huwa naweka tu kama kurembesha akaunti yangu. Kwa hiyo kwenye maua meusi huwa yani hakuna stress ambayo inanifanya niposti maua meusi, ila naposti tu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. I love black. Mimi sio mtu wa kusema ni posti mafumbo au ni posti ua jeusi kwamba eti nina maumivu naumia ndani kwa ndani. Sijawahi kukubali kukaa na stress at all. Mimi kitu kikinipata nitasema na watu watajua. Mashabiki zangu wanajua. Nikiwa happy wanajua, wananiona, na nikiwa na stressika wananiona. Yaani hilo liko wazi. Na ndo maana hata nilivyoandika yale maandishi, muona Mwijaku. Mwijaku aliniomba sorry kwa Hamisa the way alivyokuwa ameingilia, hajui chochote, akanambia hey, mimi unajua nilijua kiki, kumbe kweli bwana. Akawa amejua the story. Nikamwambia mimi kwa umri wangu na kwa the way nilivyofika, kwa level nilofika, mimi sio mtu wa kutengeneza kiki. Umeona, kwa sababu mimi mwenyewe naweza kuwa mimi mwenyewe ni kiki. Kwa hiyo siwezi kutengeneza kiki, pia siwezi kutengeneza kiki kwa familia. Umeona, kwenye ndoa mimi ni mama na watoto wawili na wazazi wangu ambao ni watu wa dini sana. Mimi mama yangu ni mzee wa sharika. Mama yangu anaimba kwaya. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kutengeneza yani. Kwa hiyo nilivyoandika vile ilikuwa imetoka moyoni na nilikuwa niko kwenye process za talaka kweli, na nilikuwa nataka kweli kuachana na mume wangu kabisa yani for good, kwa sababu katika haya maisha usikubali kuishi kwenye stress. Ukisikia depression, mtu anakauka anakufa, it's true, sio story. Yaani mtu anaanguka anakufa ni kwa sababu anakaa na vitu, anaishi na vitu. Kwa hiyo mimi huwa siishi na kitu. Yaani nakitoa, nimemtambulisha kwenu kwenye mitandao, na nikiachana naye nitasema pia kwenye mitandao. Na ninaamini, unajua kuna ile imani sasa hivi imetuwekea kwenye social media kwamba we are family, kwa sababu wale ndo watu wanatusupport, wale ndo watu wanatufuata. Kwa hiyo huwa tunapenda kushirikiana nao vitu, kuwashirikisha vitu, japo sio vyote. Mimi ningekuwa, kwa sababu mimi nina ugomvi na mume wangu ilikuwa almost mwaka na nusu, hatuko sawa, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa nimeshaviongea, tumeshaviongea, na mimi mwenyewe nilikuwa nimeshatoa moyoni. Yaani pale nilipoandika kwanza nilikuwa nimeshapona. You understand? Na kuhusu kusamehe, ni kawaida mama ameumbiwa kusamehe. Na mama anapokuwa na mume wake, yule mume wake ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo kama wewe mama usipomsamehe mtoto wako, utategemea nani atamsamehe? Lakini pia unajua zimu lilikujualo alikuli likakuisha, si ndio? Kwa hiyo yule ni mtu ambaye ananijua na mimi pia ni mtu ambaye ninamjua, kwa tunajuana. Lakini pia ni mtu ambaye anapendwa sana na watoto wake. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimekaa nikachekesha mwenyewe kwenye akili yangu, nikagundua kwamba ana mazuri mengi kuliko mabaya. Na lakini pia hayo mabaya ni mimi nimeambiwa, umeona? Japokuwa hivyo vingine vinakuja kwamba unaona kabisa kwamba hivi vinaendana na ukweli, na vingine unakuta anakosea na nini na nini. Lakini kakiri, na ni mtu ambaye huwa anasameheka. Nimemsamehe kama mama na nimemsamehe kama mke na nimemsamehe pia kwa niaba ya watoto wetu.
Watu waliingiza sana masuala ya umiliki wa nyumba kwenye tatizo lenu.
Actually, kitu kimoja kwanza ambacho hawakijui, huwa yeye kwenye masuala ya mali wala hata hasumbuki. Kwa hiyo Nafikiri hivyo ni vitu tu ambavyo watu walikuwa na imagination, unajua. Na pia kwa mahusiano ya mume na mke, mara nyingi mume ndo anatakiwa ajue mke anaishi wapi. Kwa hiyo kwenye swala hilo nafikiri tungelimaliza tu kifamilia na tungelimaliza pia tu kisheria vizuri tu. Yeah.
Ni kweli ulianza kujenga kabla ya ndoa?
Yeah. Tumeanza kujenga pale kwa kabla.
Umeanza.
Actually hicho ni kitu ambacho sipendi kukiongelea sana, lakini ni kitu ambacho sipendi kukiongelea, lakini wewe wao wajue tu kwamba hata kama ingetokea vitu vingeenda smooth, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaangalia mali.
Okay.
Yaani sisi tunaangalia sana watoto wetu, kwa sababu upendo wetu umejaa kwa watoto zaidi kuliko hata mali. Na ndio maana hata unajua ana nyumba kule karibu na kwa Shilole, lakini hatujawahi kuipigia promo, hatujawahi kuiongelea, na hata hii pia siku dream pia kuipost. Ila kuna vitu ambavyo vilitokea, nafikiri hata social media waliona, kuna dharau tu fulani zilitokea, na ndio maana ikatokea hata kuiona, lakini ni kitu ambacho kilikuwa hata sitaki kionekane.
Okay.
Na kuna vitu vingine hata sihitaji vionekane wala vijulikane, kwa sababu nafikiri hiyo haina faida, ni kwa ajili ya watoto na ni proud za wazazi wetu, inatosha.
Okay. Sisi tukutakie kila la heri na asante sana kwa time yako.
Lakini pia naomba niongelee abaya ya Asha Classic.
Yes.
Ni abaya nzuri, si mnaona nilivyovaa, nimependeza. Kwa hiyo watu waje kusupport, jamani, support ni kila kitu. Mje kusupport, mchukue abaya jumla na rejareja, lakini pia ngozi yangu, ngozi yangu ni product zangu jamani. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mkaribie sana, tuje tuwape product nzuri.
Uko natural kabisa.
Asanteni sana waandishi, nawapenda.
Kila la heri.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.